Sasa naomba tusikilizane. Walioko nje mkae nje.
Naam, asante sana Marin kutoka hapo studio Mikocheni, Dar es Salaam. Kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu hivi sasa ndio kinakwenda kutokea. Anayetangaza matokeo haya ni msimamizi mkuu wa uchaguzi huu wa jimbo la Arumeru Mashariki, Kagezi. Hebu matokeo haya.
60,699. Idadi ya kura halali 60,038. Idadi ya kura zilizokataliwa 651. 661. Sasa natangaza wagombea jinsi walivyopata kura zao kwenye vituo vyetu 327. Mazengo A. Adam, chama cha AFP, kura 138. Narudia, Mazengo A. Adam, AFP, kura 139. Charles M. Suya, UPDP, kura 18. Chipaka A. Mova, TLP, kura 18. Kirita Shauri Moyo, SAU, kura 22. Hamisi J. Kiemi, NRA, kura alizopata ni 35. Muhamadi Muhamadi, DP, kura alizopata 37. Narudia. Muhamadi A. Muhammad, DP, kura 77. Sumari S. Solomon, CCM, kura 26,757. Nassari Joshua, Chadema, kura alizopata ni 32,429. 972. Naomba nirudie. Nassari Joshua, Chadema ni 32,972. Sasa nitashauri kwamba mwende mkashangilie huko nje. Naomba bado tunaendelea kutangaza. Sasa Bwana Nassari Joshua wa Chadema, kwa mujibu wa sura ya 343 ya sheria za uchaguzi, namtangaza kuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hivi ndivyo ambavyo msimamizi mkuu wa uchaguzi huu wa Arumeru Mashariki Gracious Kagezi amemtangaza ndugu Nassari kuwa mbunge mteule wa jimbo hili la Arumeru Mashariki. Na ikumbukwe tu kwamba kura zilianza kupigwa toka majira ya saa 3 usiku siku ya jana, na mpaka sasa ndipo ambapo zoezi linahitimishwa. Kinachokwenda kufuata sasa ni anakabidhiwa hati rasmi ya utambulisho kama yeye ndiye mbunge mteule wa jimbo hili la Arumeru Mashariki. Punde tutapata basi kuzungumza na mbunge mteule ili tuweze kufahamu hasa yeye amejisikiaje mara baada ya kupata nafasi hii. Mheshimiwa,
Haya, naomba sasa nitoe fomu za ushindi. Nassari, Nassari. Alafu nani? Mazengo Adam, AFP. Mazengo Adam.
Kinachoendelea hivi sasa mtazamaji wa TBC1 ni uwasilishwaji wa fomu za ushindi kwa wagombea wote ambao walikuwa Wameshiriki kwenye kinyang'anyiro hiki na fomu hizi zinagawiwa kwa washiriki. Kumbuka kwamba vyama vilivyoshiriki kwenye uchaguzi huu vilikuwa vyama 8 na chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeweza kuibuka na ushindi katika uchaguzi huu, hivyo mgombea wake Nassari ameweza kuwa mbunge mteule wa jimbo hili la Arumeru Mashariki, ambao wengi wameweza kushuhudia kwa mchakato ambao umechukua karibu usiku mzima tumekesha hapa. Umejisikiaje kupata ushindi huu?
Hebu naomba nayo mic nyingine tuzungumze, kila mtu asikie, ili na walioko nje wasikie pia.
Naam, anachofanya ni kuweza kupata
Labda niseme tu kwamba cha kwanza kabisa ninamshukuru sana Mungu ambaye alinipa maono ya kuwa mbunge wa Arumeru Mashariki, na nimekuwa nikiyasema kwa muda mrefu, watu walifikiri natania. Lakini vile vile nikishukuru sana chama changu cha CHADEMA ambacho kilinipa ridhaa ya kusimama kukiwakilisha kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Arumeru Mashariki. Kwa kweli niwashukuru sana watu wa Arumeru Mashariki ambao hawakujali umri wangu, hawakujali uwezo wangu kifedha, hawakujali historia ya familia yangu katika siasa, hawakujali kila mapungufu ambayo nilikuwa nayo, lakini wakaamua kunichagua. Najua walikuja wengi na fedha nyingi, najua walikuja wengi na majina makubwa, najua walikuja wengi na kila aina ya mbwembwe, walikuja wengi na bendi nyingi za muziki, walikuja wengi wakaonga sana, walikuja wengi wakanitukana sana, walikuja wengi wakanisema sana. Lakini hatimaye sauti ya watu imeenda kuwa sauti ya Mungu, na lile alilopanga Mwenyezi Mungu limekwenda kutimilika. Tangu mwanzo nilisema hivi kwamba tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Na mimi niseme hii ndio ilionekana. Kwa kweli sina mengi zaidi ya kusema, ninamshukuru Mungu, naishukuru familia yangu, na kishukuru sana chama changu, na zaidi ya yote nawashukuru watu wa Arumeru Mashariki kwa imani kubwa walioonyesha kwangu. Walipoambiwa mimi ni mdogo kiumri, walisema kwamba siendi bungeni kwenda kupeleka mvi au kwenda kupeleka miaka. Tena wakasema wanahitaji dogo janja na sio kubwa jinga. Walipoambiwa mimi sijaoa, walisema bungeni siendi kusuluhisha ndoa. Walipoambiwa mimi ni masikini, walisema wanamhitaji masikini mwenzao. Walipoamua sina kitambi, walipoambiwa sina kitambi, walisema bungeni siendi kucheza mieleka. Walipoambiwa sina mke, walisema siendi bungeni kusuluhisha ndoa. Lakini walijua kwamba ninachokipeleka bungeni ni matatizo yao, na wakaamini kwamba mtu pekee kwenye hili jimbo ambaye anaweza kuibeba dhamana au kubeba ndoto za watu wa Arumeru Mashariki ni kijana mdogo Joshua Nassari. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru sana watu wa Arumeru Mashariki. Kipekee ninarudia tena, ninamshukuru sana Mungu. Na kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba tumeanza na Mungu na tutamaliza na Mungu, na sio kwenye kupata kura peke yake, hata kwenye kuwatumikia wananchi tutaendelea kumtumikia Mungu na kumweka Mungu mbele, tutamtanguliza yeye na tutaongoza na yeye siku zote. Tutawatendea wote haki bila kujali mwana CCM, bila kujali mwana CHADEMA, bila kujali kata iliyonichagua, bila kujali ambayo kunichagua. Lakini vile vile naomba nishukuru jeshi la polisi vile vile. Kwa kweli wametusaidia sana kwenye kampeni, walijaribu kuplay fair ground. Niwashukuru sana polisi wetu, wameonyesha ukomavu mkubwa sana. Hilo ni moja. Lakini la pili, niwaombe jeshi la polisi, na message niipeleke kwa Kamishna Isaya Mngulu, niipeleke kwa Anaclet, niipeleke kwa OCD wa Arumeru, kwamba wale vijana wetu ambao waliwashika jana kwa sababu walikuwa wanasherehekea ushindi na ulinzi wa kura zao kwenye vituo, wakawapiga mabomu na wakawarudia maji ya kuwasha na wengine wakawaweka ndani. Sasa naongea kama mbunge na kama mfanyakazi mwenzao kwenye jimbo hili, naomba wawaachie wote huru, waje nje washerehekee ubunge wangu na mimi. Nitajisikia vibaya sana kama nitakuwa na usherehekea ubunge wakati walionichagua wako ndani. Nitajisikia vibaya sana kama ambao walilinda kura leo wako loka palafu mimi niko nje. Kwa hivyo naomba wawaachie. Naomba sana OCD awaachie wote waliowashika jana, na kama hata waachie na mimi nitaomba niweke huko tusherehekee ushindi na loka pamoja.
Pengine sasa nini vipaumbele ambavyo unafikiri utaanza navyo kwa Arumeru?
Tumekuwa tukizungumza vipaumbele sana. Shida kubwa ya Meru kubwa, shida kubwa ni ardhi, tatizo la maji, tatizo la elimu, tatizo la miundombinu, tatizo la afya. Hivi ndivyo vipaumbele ambavyo tunakwenda kudili navyo moja kwa moja. Na niseme tu kuanzia kesho tunaanza kuchimba visima Maroroni. Kesho tutaanza mchakato wa kuchimba visima viwili ambavyo nilipewa na mzee Ndesamburo, mbunge wa Moshi mjini, Kwamba aliahidi watu wa Marore kama wakinichagua atatoa msaada wa visima viwili vya maji. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaanza kulifuatilia tujue tunaanza vipi. Lakini vile vile tutaenda kuweka kipaumbele kwa kina mama, hususan wanaofanya biashara kwenye masoko. Wamekuwa wakinyanyasika sana, wamekuwa wakiteseka sana. Tunakwenda kuanzisha mfuko ambao unakwenda kusaidia yatima na wajane kwenye jimbo. Haujawahi kuwepo, unakwenda kuanzishwa na ofisi ya mbunge. Kwa hiyo ndugu zangu niwashukuru sana. Mimi niseme kwa leo tuishie hapa. Tunajua hatujalala kwa siku 4 mfululizo. Tukapumzika angalau kwa masaa mawili, alafu nikaangalia vijana wangu ambao wamelala ndani.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu ndiye mbunge mteule wa jimbo hili la Arumeru Mashariki, Joshua Nassari, akizungumza mara baada ya kutangazwa na msimamizi wa uchaguzi huu mdogo katika jimbo hili, mkurugenzi wa halmashauri hii ya Arumeru ndugu Glacius Kagenzi. Na pengine nikukumbushe tu kwamba uchaguzi huu umetokea mara baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hili marehemu Jeremia Sumari aliyefariki dunia, na hivyo jimbo likawa wazi, na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ndani ya siku 90 anatakiwa apatikane mbunge mwingine ili aweze kuziba nafasi na kuwawakilisha wananchi walio katika jimbo husika. Na kwa mengine yote ambayo tumeweza kukupatia hapa Arumeru ya Mashariki, mtazamaji, bila shaka umeweza kufaidika na matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo tumekuwa tukikuletea mara kwa mara. Na hivi ndivyo niseme ambavyo tunahitimisha matangazo yetu kutoka hapa Arumeru ya Mashariki mkoani Arusha. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Elisha Elia, lakini kabla sijafunga matangazo haya, hebu basi tupate tathmini ya uchaguzi, tupate tathmini ya uchaguzi kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi huu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hii ya Arumeru, ndugu Kagenzi. Mkurugenzi, kwanza hongera kwa kumaliza vizuri mchakato.
Ninakushukuru sana.
Na pengine una tathmini vipi hali ya mchakato mzima wa uchaguzi mpaka kufikia tamati hii?
Kitu ambacho nimeona kwamba watu wengi hawakujitokeza kupiga kura. Ukiangalia kwamba waliojitokeza ni 60,000 na waliojiandikisha ni 120,000. Kwa hiyo waliojitokeza ni nusu. Sasa lazima tuone kwa sababu gani watu hawapigi kura. Tunajiuliza ni kwa nini watu hawakujitokeza. Kampeni zilikuwa za moto moto, kila sehemu zilifikika, kila chama kimekuwa kina wajumbe sehemu zote, lakini nashangaa kwa nini wapiga kura wamekuwa ni wachache. Imekuwa nusu. Kwa hiyo ni changamoto.
Zaidi ya hapo, kuna dosari zozote katika mchakato mzima toka mwanzo mpaka unapohitimisha mchakato huu?
Kampeni zinashirikisha watu wengi, watu wengi. Wilaya yetu ina watu kama 280,000. Ni watu wengi. Kwa hiyo sasa mtu alipo amekamilika, ana mambo yake, ana kaiba zake. Kwa hiyo hayo hayawezi kukosa. Lakini ninasema kwamba kwa sababu uchaguzi umeisha, watu wasameheane. Nilikuwa mwenyekiti wa maadili wa kampeni, nilikuwa mkali sana, naita wale vyama na wasema na nini na nini, lakini wote tumesameheana kwa sababu uchaguzi sasa umeisha. Lakini uchaguzi una changamoto nyingi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na pengine kabla hujaondoka, lilitokea swala moja ambalo halikutarajiwa siku ya jana kwamba kuna msimamizi msaidizi alikutwa akigawa hiki na kile. Mchakato wake umekwendaje?
Ndio maana baada ya kutokea fujo kidogo nikaamrisha kwamba apelekwe polisi, pamoja kwamba ni msaidizi wangu, alikuwa na kata ya Nkoresambu nadhani, lakini nikasema kwamba tumpeleke polisi kwa ajili ya ushahidi na mambo mengine. Kwa hiyo ninaamini kwamba OCD anafanya sasa kumuuliza kufanyaje, kuona documents ili kuona ni hatua gani za kumchukulia kama kweli itakuwa imebainika kwamba alikuwa na kusudio hilo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi huu wa jimbo la Arumeru Mashariki, mkurugenzi wa halmashauri hii ya Arumeru, ndugu Gracious Kagenzi. Na kutoka hapa Arumeru basi sisi kama crew ya TBC hatuna la zaidi ya hiki ambacho tumekuletea katika matangazo yetu. Bila shaka umeweza kufaidika na kila ambacho tumekuandalia. Kwa niaba ya wenzangu wote, mafundi mitambo, mpiga picha wangu Justin Msechu, watangazaji na waandishi wenzangu Beni Mwaipaja, Sechelela Kongola na Leonard Manga, mimi ni Elisha Basi niwatakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea.